Marko sura ya 11. Walipokuwa wanakaribia Yerusalemu, walifika Bethfage na Bethania karibu na mlima wa Mizeituni. Hapo aliwatuma wawili wa wanafunzi wake, akawaambia,
Nendeni katika kijiji kilicho mbele yenu. Mtakapokuwa mnaingia humo, mtakuta mwanapunda amefungwa, ambaye bado hajatumiwa na mtu. Mfungueni mkamlete. Kama mtu akiwauliza, mbona mnafanya hivyo? Mwambieni, Bwana anamhitaji na atamrudisha hapa mara.
Basi wakaenda, wakamkuta mwanapunda barabarani amefungwa mlangoni. Walipokuwa wakimfungua, baadhi ya watu waliokuwa wamesimama hapo wakawauliza,
Kwa nini mnamfungua huyo mwanapunda?
Wanafunzi wakajibu kama Yesu alivyokuwa amewaambia, nao wakawaacha waende zao. Wakampelekea Yesu huyo mwanapunda. Wakatandika mavazi yao juu ya huyo mwanapunda, na Yesu akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao barabarani, wengine wakatandaza matawi ya miti waliyoyakata mashambani. Watu wote waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti zao wakisema,
Asifiwe! Abarikiwe huyo ajaye kwa jina la Bwana. Ubarikiwe ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Asifiwe Mungu juu mbinguni.
Yesu aliingia mjini Yerusalemu akaenda moja kwa moja mpaka hekaluni, akatazama kila kitu kwa makini. Lakini kwa vile ilikwisha kuwa jioni, akaenda Bethania pamoja na wale 12. Kesho yake walipokuwa wanatoka Bethania, Yesu aliona njaa. Basi akaona kwa mbali mtini wenye majani mengi. Akauendea ili aone kama ulikuwa na tunda lolote. Alipoufikia, aliukuta bila tunda lolote ila tu majani matupu, kwa vile hayakuwa majira yake ya matunda. Hapo akauambia mtini,
Tangu leo hata milele mtu yeyote asile matunda kwako.
Nao wanafunzi wake walisikia maneno hayo. Basi wakafika Yerusalemu. Yesu akaingia hekaluni akaanza kuwafukuza nje watu waliokuwa wanauza na kununua vitu humo. Akazipindua meza za wale waliokuwa wakibadilishana fedha na viti vya wale waliokuwa wakiuza njiwa. Hakumruhusu mtu yeyote kupitia hekaluni akichukua kitu. Kisha akawafundisha,
Imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa ajili ya mataifa yote, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Makuhani wakuu na walimu wa sheria waliposikia hayo, walianza kutafuta njia ya kumwangamiza. Lakini walimwogopa kwa sababu umati wa watu ulishangazwa na mafundisho yake. Ilipokuwa jioni, Yesu na wanafunzi wake waliondoka mjini. Asubuhi na mapema walipokuwa wanapita, waliona ule mtini umenyauka wote hata mizizi. Petro aliukumbuka akamwambia Yesu,
Mwalimu, tazama, ule mtini ulioulaani umenyauka.
Yesu akawaambia,
Mwaminini Mungu. Na waambieni kweli, mtu akiwaambia mlima huu, ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayosema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Kwa hiyo nawaambieni, mnaposali na kuomba kitu, aminini kwamba mmekipokea, nanyi mtapewa. Mnaposimama kusali, msameheni kila mtu aliyewakosea chochote, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nyinyi makosa yenu.
Basi wakafika tena Yerusalemu. Yesu alipokuwa akitembea hekaluni, makuhani wakuu, walimu wa sheria na wazee walimwendea wakamuuliza,
Unafanya mambo haya kwa mamlaka gani? Nani aliyekupa mamlaka ya kufanya mambo haya?
Lakini Yesu akawaambia,
Nitawaulizeni swali moja. Mkinijibu, nami pia nitawaambia ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani. Je, mamlaka ya Yohane ya kubatiza yalitoka mbinguni ama kwa watu? Nijibuni.
Wakaanza kujadiliana.
Tukisema yalitoka mbinguni, atatuuliza, basi mbona hamkumsadiki? Na tukisema yalitoka kwa watu?
Waliogopa umati wa watu, Maana wote waliamini kwamba Yohane alikuwa kweli nabii. Basi wakamjibu Yesu,
Sisi hatujui.
Naye Yesu akawaambia,
Nami pia sitawaambieni ninafanya mambo haya kwa mamlaka gani.